Weka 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 tena weka weka.
Yes, huu ni mwendelezo wa ziara ya shina kwa shina anayoifanya mbunge wa jimbo la Kawe Dr. Josephat Gwajima Mneki. Na leo ameanza ziara hii katika mtaa wa Kawawa ndani ya kata ya Wazo. Pembeni yangu ninaye mjumbe wa shina namba 7 katika tawi hili la Kawawa. Shikamoo mama.
Marahaba.
Unaendeleaje?
Salamu.
Pole na majukumu.
Asante.
Hivi mjumbe unaitwa Susan Sabas. Tangia umezaliwa ushawahi kuona mbunge amekuja katika shina lako au nyumbani kwako?
Hapana, hii ni mara ya kwanza. Namshukuru Mungu kwa sababu amekuja nyumbani, ametuona familia. Ndio, nimefurahi.
Hongera sana. Na ziara hii sasa katika shina lako nini na nini kimeongezeka au imekupa faida gani hasa katika shina upande wa wananchi?
Upande wa wananchi wamefurahi kwa sababu wamewafuata kwao. Ametoka huko akaja kwa ajili ya shina. Siku zote wanakujaga kwa ajili ya mikutano mikubwa. Lakini sasa kaja kwenye shina kabisa. Kwa hiyo wanachama au wananchi wameona kwamba yupo karibu nao.
Sawa.
Ndio maana akaja mpaka kwenye shina.
Na kwenye shina lako kero kubwa gani hasa ambayo inawasibu na mheshimiwa mbunge amewatatulia katika kikao hiki cha leo?
Kikao cha leo ni kuhusu mikopo. Ndio amewaelekeza jinsi ya kufungua akaunti, jinsi ya kupata hela kwa kupitia akaunti na jinsi ya kulipa. Ndio alikuwa anawaelekeza na wameelewa. Wengi wameifurahia hiyo huduma.
Basi mimi nikushukuru mjumbe Susan. Sisi bado tunaendelea na nginja nginja ya shina kwa shina pamoja na mheshimiwa mbunge wetu Dr. Josephat Gwajima Mneki. Mimi naitwa Janet Michael na kazi iendelee. Bado tupo katika tawi la Kawawa shina namba 7 na hapa pembeni yangu ninaye bibi au mwananchi anaishi katika tawi hili la Kawawa. Mama, shikamoo.
Mara.
Unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri.
Hivi kama utojali unaweza ukatuambia umri wako, wewe una miaka mingapi?
Mimi hapa kwa jina naitwa kwanza Juliana Le. Nimezaliwa mkoa wa Kilimanjaro. Nimehamia Dar es Salaam. Ni mara ya kwanza mimi nina umri wa miaka 73.
Na leo ni mara yako ya ngapi kumuona mheshimiwa mbunge hivi uso kwa uso, yani karibu anakushika hadi mkono hivi, anamvalisha hadi mjumbe shati? Ni mara yako ya ngapi?
Yaani siku ya leo tarehe 4 ndio nimewahi kumuona mbunge amekuja nyumbani kwangu, amekuja kwenye shina letu na akafika mpaka nyumbani kwangu. Mimi nimefurahi sana. Kwa kweli nimefurahi sana.
Lipi neno lako kwake?
Neno langu mimi naendelea kumuombea Mungu ili aweze kwenda kushika wasifa huu aendelee tena na tena ili aweze kuhudumia wananchi. Maana amekuja huku kwetu tuna shida, hatuna viwanja, hatuna masoko. Amesema ataenda kutufanyia wepesi. Kwa hiyo tunamsubiria atufanyie wepesi. Barabara hatuna vile vile amesema ameondoka nalo. Mimi nashukuru sana. Mungu Mwenyezi amweke.
Asante mama. Mimi basi nikutakie uwe na wakati mwema.
Asante sana mwanangu.
Yes, huu ni mwananchi wa anaishi katika shina namba 7 ndani ya mtaa wa Kawawa. Umemsikia hapa hisia zake, ametiririka mengi, amefurahi sana kumuona mheshimiwa mbunge amefika katika shina lake karibu kabisa, wameshikana hadi mikono. Hakika ni furaha kubwa sana. Bado tupo katika tawi hili la Kawawa, ongozana nami Janet Michael na kazi iendelee.
British School inakutangazia nafasi za masomo ya kozi ya ualimu wa chekechea na daycare kwa mwaka wa masomo 2024-2025. Mafunzo ni mwaka mmoja tu. British School inakupa uhakika wa ajira baada ya kuhitimu, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo wa kujiajiri wale wote wenye nia ya kujiajiri. Masomo yataanza Septemba 2024. Sifa za mwombaji: awe na walau ufaulu wa alama D4 katika matokeo ya kidato cha 4. British School pia imeanza kuandikisha wanafunzi wa pre-form 1. Masomo yataanza mwezi Septemba 2024. Kozi ya Kiingereza itatolewa bure. Pia kozi ya kompyuta na Kiingereza inatolewa kwa watu wote. British School ipo Dar es Salaam, Mwenge. Wanatazamana na kanisa la KKKT Mwenge. Wapigie 0655 400 420 au 0755 400 420. Nyote mnakaribishwa.